Habari ya jioni mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Seneta wa Busia County Mheshimiwa OKIYA OMTATAH, leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka wa 2024, OKIYA OMTATAH ameponea kifo baada ya watu ambao wasiojulikana kulivamia lile gari lake na kuanza kulipiga mawe. Wakati yeye OKIYA OMTATAH alikuwa anatoka kwenye shughuli zake za siku ya leo kule Busia County pale mahakamani. Lakini wakati yeye alikuwa anasafiri kutoka kwenye shughuli zake, kuna gari ambalo aliliona likimfuata huko nyuma na alikutaka kuachana na yeye. Na waliposonga mbele kidogo, lile gari lilienda na kumblock OKIYA OMTATAH pale mbele, na watu ambao wasiojulikana, watu ambao walikuwa wamejihami, wakaanza kulipiga mawe lile gari lake OKIYA OMTATAH. Na hapo ndipo ambapo OKIYA OMTATAH aliona ya kwamba hapa mambo yameharibika na kuna watu ambao wako na njama ya kutaka kumwangamiza ama kutaka kumuua. Na hapo ndipo yule dereva wa OKIYA OMTATAH naye aliweza kuchukua hatua nyingine na kuhepa wale watu ambao walikuwa wanaendelea kupiga gari lake OKIYA OMTATAH mawe, na aliweza kutorokea pale Busia Agricultural Training Institute ambapo alienda kujificha kwa sababu angalau pale kulikuwa na usalama. Na mtazamaji wangu, hii sio mara ya kwanza Mheshimiwa OKIYA OMTATAH kuepuka majanga kama haya ya vifo, kwa sababu ni miezi kadhaa ambayo ilikuwa imepita OKIYA OMTATAH alihusika kwenye ajali barabarani, lakini hakuweza kuumia. Na OKIYA OMTATAH amekuwa akidhani ya kwamba kuna watu ambao wanamuandama, watu ambao wanataka kumuangamiza kwa ule msimamo wake wa kuipinga ile finance bill ama Finance Act yake William Samoei Ruto, haswa kile kipengee cha housing levy ambacho amekuwa akikipinga kuanzia pale mwanzo, na tayari kuna vipengee ambazo zimeweza kushindwa kutekelezwa ndani ya serikali. Na OKIYA OMTATAH anasema ya kwamba hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakimkwaza sana William Samoei Ruto, na anaamini ya kwamba kuna kiongozi mkubwa ambaye kwa ndani ya serikali anamuandama aweze kumwangamiza, kwa sababu kwenye shughuli zake za kisiasa kule Busia, Mheshimiwa William Samoei Ruto aliwahi kusema ya kwamba kile kisu ambacho alikipewa pale Kasarani wakati alikuwa anaapishwa, hakupewa kisu cha kukatakata mboga, bali kile kisu alikipewa ili kuslash wale watu ambao wanapinga mipango yake, kama wale watu ambao wanapinga ile finance bill. Na hapo ndipo OKIYA OMTATAH alianza kushuku maisha yake yamo hatarini. Na OKIYA OMTATAH aliweza hata kuenda na akaandikisha statement, kwa sababu vile ambavyo William Samoei Ruto aliweza kuzungumza, aliweza kumtishia maisha yake pamoja na wale wengine ambao walikuwa wanaipinga ile finance bill yake William Samoei Ruto. Kwa hivyo Mheshimiwa OKIYA OMTATAH ni mtu ambaye amekuwa akiishi kwa hofu sana, kwa sababu hajui ni jambo gani linaweza kumtokea, kama leo vile ambavyo watu ambao wasiojulikana waliweza kumfuata na kuanza kuligonga mawe lile gari lake. Na kama hangechukua hatua ya haraka, wale watu ambao walikuwa wanapiga lile gari lake mawe walikuwa wamejihami na silaha ambazo zingeweza kumuumiza OKIYA OMTATAH. Kwa sababu OKIYA OMTATAH baada ya kutoka kwenye yale maeneo ya hatari aliweza kupata nafasi ya kuzungumza na kusema ya kwamba wale watu walikuwa wamejihami ni watu ambao walikuwa wamekuja kumuangamiza kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu OKIYA OMTATAH yuko hai na yuko salama. Lakini swali ni je, ni kina nani hawa ambao wanamuandama Seneta OKIYA OMTATAH kutoka pale Busia County ama kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? OKIYA OMTATAH siku ya leo alikuwa kwenye shughuli zake kule mahakamani akiendelea kufuatilia vile ambavyo gavana anaendelea kufanya kazi yake pale Busia. Na ndiposa kwenye zile shughuli za kutoka kule mahakamani ndio aliweza kukumbana na wale watu ambao walikuwa wanataka kumwangamiza ama kumuua. Na OKIYA OMTATAH kuna kipindi aliwahi hata kwenda police station kuandikisha statement baada ya yale matamshi ambayo William Samoei Ruto aliweza kuyasema kuhusiana na kile kisu ambacho alikipewa atakitumia vizuri kumalizana na watu ambao watakuwa wanapinga mipango yake.
Lakini Okiya Omtatah hakuweza kusikizwa kwa sababu wale polisi kabisa, unajua ni watu ambao wako ndani ya serikali. Kwa hivyo Okiya Omtatah, mtazamaji wangu, maisha yake yamo hatarini na tujui ni nini ambacho kinaweza kumtendekea wakati wowote kutoka sasa, kwa sababu tayari tumeanza kuona dalili ya kwamba kuna watu ambao wanamuinda waweze kumwangamiza. Watu wanafanya vitendo kama hivyo mchana kabisa, mchana peupe. Je, usiku anaweza kumfanyia aje Okiya Omtatah? Mtazamaji wangu, nataka nikuwekee vile ambavyo Okiya Omtatah alivyoweza kuzungumza hapo awali wakati William Samoei Ruto aliweza kuzungumza kuhusiana na vile ambavyo atakuwa anatumia kile kisu kumalizana na watu ambao watakuwa wanapinga mipango yake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Okiya Omtatah alionekana ni mtu ambaye alikuwa na hofu kabisa na anahofia maisha yake kwa sababu hajui ni nini ambacho kimepangwa kinyume na yeye na maadui zake ambao pengine wako ndani ya serikali na hata nje ya serikali. Lakini sisi kama Kenya 54 News tunamwombea Okiya Omtatah aweze kuwa na maisha mazuri, aepukane na haya majanga ambayo yanaendelea kupitia watu ambao wanataka kummaliza, hayo mambo yasimkumbe tena, kwa sababu ni mtetezi wetu, ni mtetezi wa Wakenya kwa jumla. Na mtazamaji wangu, nataka nikuwekee ile video yake Okiya Omtatah wakati alifika kule kwenye police station ili aweze kuandikisha statement kuhusiana na yale matamshi ya William Samoei Ruto aliweza kuyazungumza kule Busia. Lakini kabla sijakuletea hii statement yake Okiya Omtatah, mtazamaji wangu, na kukumbusha kwanza, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize Okiya Omtatah wakati alianza kuona kwamba maisha yake hayamo hatarini, yeye alichukua hatua na kuelekea hadi kwenye kituo cha polisi ili kuandikisha statement.
I came here to record a statement. I've entered an OB, and I'm getting an OCPD who is trying to bully me, that he cannot respect the Constitution. So he said he will not report my statement. I'll proceed to make sure my statement is recorded. My complaint is that when the president was in Mosocho the other day, he issued a death threat to a group of people, including myself. So I'm personally concerned about that, and I came here to record, to file a complaint. I've already recorded an OB number in Mosocho Police Station. They referred me to come and record a statement, but those PD has dismissed me, says the Constitution does not matter and whatever it is. What I know is that the president is protected from prosecution in court. He is not protected from being investigated for criminal utterances. A record that can be used against him after he leaves office. So that's all I'm looking for, to be able to record this issue and to be able to deal with the president according to the law, the way it is. He cannot call me a Mkora. He cannot say he's going to slash me down and others down. That's a death threat. He doesn't have that power. That's power. He's not immune from the law. Yeah, President was threatening me for going to court. We go to court, we challenge some of his policies successfully, and now he's angry. And he doesn't want people to go to court. What does he want people to do? To go to the bush? We're not going to go to the bush, we're going to go to the court. He says he cannot be stopped. The only way he cannot be stopped is if he operates within the law. If he operates outside the law, he'll be stopped. Well, we are challenging his Finance Act. And among the issues that were in the Finance Act was the issue of the housing levy. And he says people are challenging the housing levy, he's going to use the sword he was given and slash them down. Which means he's going to use the military forces to bring, to what? To kill people. And anybody saying he's going to kill people, he said it's not for cutting vegetables, it's for cutting people like us. And he calls that crooks. I'm not a crook. If anything, I have a cleaner record than he has in terms of public affairs. So he cannot call me a crook. So that's where we are going.
Na mtazamaji, natumai umeweza kumsikia Okiya Omtatah wakati alianza kushuku ya kwamba ama kuona maisha yake yamo hatarini, Aliweza kuelekea hadi kwenye kituo cha polisi hapa jijini Nairobi pale Lang'ata na kuweza kuandikisha statement. Na sasa tumeanza kuona ya kwamba ni kweli OKIYA OMTATAH kuna kitu ambacho alikuwa amekiona kinaweza kuja kutendwa kwake ama kutendwa kinyume na yeye. Siku ya leo tumeweza kupata ripoti ya kwamba OKIYA OMTATAH alivamiwa na watu ambao walikuwa wamejihami, wakalipiga gari lake mawe, wakalijeruhi, lakini yeye yupo salama. Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimekuuliza hapo awali, je, ni kweli kuna watu ambao wanamuandama OKIYA OMTATAH waweze kumwangamiza kwa sababu ya ule msimamo wake wa kuipinga ile housing levy yake William Samoei Ruto? Kwa sababu hivi majuzi William Samoei Ruto aliweza kuisaini ile housing bill, ile housing levy, na ikapitishwa na Wakenya watakuwa wanakatwa 1.5% kutoka kwenye mishahara yao. Lakini hapo hapo naye OKIYA OMTATAH akachukua hatua nyingine kuipinga tena ile 1.5% yake William Samoei Ruto. Na hapo baada ya OKIYA OMTATAH kuanza kupinga hii finance bill yake William Samoei Ruto ama ile housing levy, ndio tumeona sasa mambo yameanza kuwa mabaya tena kwake OKIYA OMTATAH. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo yameanza kumtendekea OKIYA OMTATAH. Unaweza mshauri aje OKIYA OMTATAH, mtetezi wetu, mtetezi wa Wakenya wote ambaye ameweza kusimama na sisi kuipinga ile 1.5% housing tax yake William Samoei Ruto. Na nakukumbusha tena mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha.